Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi ala kulli hal. Wassalatu wassalamu ala sayyidir rijal wa ala alihi wa ashabihi ni'mal ajyal, amma ba'd. Hakika maudhui ambayo tumeelezewa na Ustadh Abudi hapa ni maudhui muhimu sana, nao ni kuhifadhi dini. Hakuna kitu kikubwa kama dini, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa dini ambayo ni bora, kama sura alivyonena Mwenyezi Mungu, waradhitu lakumul islama dina, nimeridhika kwamba Uislamu ndio dini. Dini kama hii ni dini ambayo kwamba kama sura alivyonena Ahmad Shauki Bek, dinun yushayyadu ayatan fi ayatin labinatuhu as-suwaru wal adwa'u. Ni dini ambayo kwamba yashikamanisha aya kwa aya. Ni dini ambayo ni kama mfano wa ukuta ambao jiwe na jiwe ndipo linapoinua ukuta, ikaitwa nyumba, ikaitwa msikiti, ikaitwa jengo. Kwa hivyo dini kama hii ni dini ambayo kwamba yatiliwa nguvu na aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, matofali ya dini kama hii ni kitu gani? Akatwambia labinatuhu as-suwaru wal alwa'u. Matofali ya dini kama hii ni zile sura alizoziteremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sura 114 na miangaza ambayo kwamba iliyomo ndani mwa sura kama hizi. Kwa hivyo mtu kutezateza na dini kama hii na kuifanya si chochote si lolote, hoyo huwa ameitia kwenye maangamivu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia kwamba akhiru zaman itakuwa dini ni yenye kuepukwa, na kila mtu hataki kuinasibisha na dini na kushikamana na dini. Na ule ambaye kwamba ameshikamana na dini, Mtume akapiga mfano akasema kwamba ni kama mfano wa mtu amezoshika kaa la makaa ya moto ambayo yamchoma. Kwa hivyo ule ambao kwamba uko nayo ataka kuatilia mbali, ataka kutupilia mbali, kwa sababu ile dini aona ni kitu chenye kumregesha nyuma, aona dini itampeka mahala ambapo kwamba si pa maendeleo, aona kwamba dini itamregesha nyuma, itamfanya si mtu wa kileo na fikra kama hizo. Lakini wale waliofaulu, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wanazuoni wema na mawalii wa Mwenyezi Mungu, waliweza kufaulu waliposhikamana na dini ya Kiislamu. Na Sayyidina Umar alituambia, nahnu qaumun a'azzana Allahu bil Islam, sisi ni watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu ametupa izi, ametupa utukufu, ametupa utawala bil Islam, kwa sababu ya kushikamana na Uislamu. Famahma natlubu al-izza bighairihi adhallana Allahu, tukifikiria kwamba Uislamu hautotupa izi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuonda. Kwa nini? Kwa udhalilifu. Adhallana Allahu. Famahma natlubu al-izza, tukaona kwamba penye Uislamu hatuwezi kufaulu mpaka tutoke ndani mwa Uislamu, mpaka tuate mila ya Kiislamu, mpaka tuate nyendo za Kiislamu. Adhallana Allahu, Mwenyezi Mungu atatufanya tuwe ni wadhalilifu, hatuwezi kupata izi, hatuwezi kupata utukufu. Kwa hivyo haya ni maneno ya watu wema walioyanena. Kwa hivyo sisi tukitaka kufaulu katika maisha yetu ya kidunia na kiakhira, lazima tushikamane na Uislamu. Tukifikiria kwamba twaweza kuweka Uislamu kando na tukashikamana na mengine akatupeka mbee, ndiko kuanguka na ndiko kufeli. Matatizo yote tulonayo ni kwamba Uislamu tumeupa mgongo, tumeshikamana na mambo yasiokuwa na Uislamu. Kwa hivyo ndio yale mabati ambayo kwamba twayapata kila leo, ni kwa sababu twaona Uislamu hautotufanya ni watu wa kisasa, na sisi tuna haja ya usasa. Mwenyezi Mungu insha Allah Taala atatuafikia. Mwenyezi Mungu authibitishe Uislamu katika nyoyo zetu. Mwenyezi Mungu aziongoze nyoyo zetu, awaongoze wake zetu, Awaongoze vijana wetu, aongoze jamii yote ya Kiislamu, atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.